Wale wanatumika. Klabu yetu haiendeshi kwa kutumika na machawa. Jua hapa kuna watu ile tunaosema tuna kauli, kuna watu wanalipiwa kodi kwa sababu waisemee Simba vibaya, kuna watu wanasaidiwa wazazi wao mishipa ikiwa imetumbuka. Hawatugombanishi na viongozi wetu katika hili, hawatugombanishi mshabiki na mshabiki katika hili. Mashabiki walosafiri wote tumewaunga mkono. Huwezi kuwa bora leo uwe Zanzibar, uwe Pemba unacheza Muungano, we sio bora, yani we ni bogus. Kuna watu wameitengeneza inaonekana ile ndege ya mashabiki.
Wachezaji wa Galaxi Media, karibu. Tuko na Shabani Mpira Pesa, kaka yetu huyu, ndugu yetu ambaye mara nyingi tunakuwa tunazungumza yale ya kimichezo. Kuna mchezo wao dhidi ya Stellenbosch ambao hivi sasa Simba yuko pale South Africa. Kesho kinakwenda kulindima. Ndoto ya kila Mtanzania, kila mwana Simba ni ukiona Simba ikituletea kombe hapa kaka Shabani.
Naam.
Uko poa?
Niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu, mzima buheri wa afya kabisa. Tupo Tanzania na wanasimba wengine, tunaomba Mwenyezi Mungu kesho timu yetu inashuka nusu fainali ya pili. Ya kwanza tulicheza uwanja wa Amani, ya pili tunacheza South Africa. Kwa hiyo dua zote zidi ya timu yetu ya Simba Sports Club.
Niliona wanayanga wakilalamika, wakipiga makelele, wanawacheka, sijui niseme kwamba kuna ndege ilitolewa lakini mashabiki wameachwa.
Wamezoea bure. Simba si watu wa bure. Ujue kuna vitu vinatengenezwa kwa sababu wewe kama wewe unasaidiwa bure bure, basi usitegemee kila mtu maisha yake ni bure. Hii dunia kila mtu anaishi kwa mifumo yake. Wao wamechagua bure na kusaidiwa. Ukiwa mtu wa kuwa wa bure wa bure wa bure wa bure, basi na shida yake ile. Wao wanatutabiria sisi tufanye nini, lakini sisi tunafanya kile tunachokiona sisi kinafaa. Simba ina viongozi waliokuwa sahihi, Simba ina mashabiki walonyooka na waliokuwa sawa sawa, na Simba ina management iliyokuwa bora zaidi kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi ni waambie tu, safari zetu hatupangiwi na mtu yoyote. Timu yetu uendeshaji wake hatupangiwi na mtu yoyote. Sisi wenyewe tunakaa chini tukajadiliana kuanzia management, baadaye wakaja kwa wanachama, tukarudi kwa mashabiki wetu. Upande wa wanachama anaongoza Murtaza Ali Mangungu. Upande wa mashabiki anaongoza Ahmed Ali ambaye yeye ndo afisa habari wetu na yeye ndo anakusanya watu wote. Lakini upande wa mashabiki unatukuta mashabiki ndo akina Mzalamu, akina Pasi Milioni, akina Kisugu, akina unawakuta wengi upande wa mashabiki. Na upande wa nini wazee unawakuta akina Fred Macho, akina Hassan Dalali. Kwa hiyo kila sehemu tumetaradadi na tuko sawa sawa. Kwa hiyo kuna watu walitaka kutengeneza mazingira ya kwamba sisi hatujapelekwa sababu wao wanaenda kupelekwa. Simba wanajitegemea wenyewe. Sasa wanachokiona sasa hivi nadhani wanaona aibu kwa sababu walizungumza maneno mengi. Lakini kwa watu wa kawaida haraka haraka waliohesabu mpaka sasa hivi ambao wanajitegemea wenyewe kwenda South Africa kwenda kusupport timu yao zaidi ya watu 100 wamejitegemea wenyewe.
Wamejitegemea wenyewe.
Huo ndio falsafa ya mpira. Mpira sio utegemee klabu iweze kukusaidia wewe, wewe ndio isaidie klabu yako.
Bila ni starehe gharamia.
Mpira ni starehe na starehe ni gharama. Na ukishamwona mtu katika starehe anapenda kubeba bebwa, basi huyo mtu ana ulakini. Lakini ukisema mtu anakuona kama wewe unaongea maneno makali. Lakini ukimwona mtu anapenda kila kitu abebwe, basi huyo mtu sio, huyo sio salama. Kubebwa yani inaweza kutokea, lakini asiwe maisha yako. Yaani wewe maisha yako unategemea kila kitu ufanyiwe. Mwisho wa siku mtu anakuambia hata kujisaidia hata kwenda kukutawadha. Sasa hilo na yenyewe kwa sababu wewe mtu ambaye hujiwezi. Sasa Simba wanajiweza, maneno mengi yamesemwa, lakini nichukue nafasi hii niwapongeze mashabiki ambao wamejitolea kwenda South Africa kusupport timu yetu. Nimeona mashabiki wameondoka wengi kwa ndege tofauti. Na wapongeza wote na nawaambia wao wamekwenda kama tumekwenda wote, watasapoti kile watakachokiona kule live, lakini na sisi tutakaa kwenye ma TV yetu, na Watanzania wote wanaoitakia mema klabu ya Simba watakaa kwenye ma TV watasupport. Wao walipelekwa tena, walilipiwa mpaka hela za nyumbani za familia zao za kuishi.
Wanasema wao wanakuwa wanafunga miji South Africa, wanapeleka mabasi kibao.
Walipewa basi.
Sio kwamba ni ya kwao yale.
Walipewa basi la kusaidiwa. Tena walisaidiwa wale waliosafiri kwenye basi, walipewa mpaka maradhi ya kwenye majumba yao.
Kila kitu.
Simba hatuko hivyo. Lazima watambue, na ndio maana ya Sunderland na ndio maana ya wabeba mizigo. Wao wabeba mizigo. Wabeba mizigo ni watu ambao wana maisha ya kawaida. Sunderland ni timu ya watu kutoka Ulaya, nadhani kila mtu anajua Uingereza ndio wameanzisha hii jina la Sunderland. Lazima tulipe majority yake. Sunderland sio watu malofa malofa. Watu wako Uingereza na hiyo timu hivyo hivyo mpaka leo. Ndio Simba mwanzo alikuwa anaitwa Sunderland, sasa hivi inaitwa Simba Sports Club. Wao Giants African Timu ya wananchi wabeba mizigo. Kwa hiyo hawawezi kuwa na hayo maisha kama sisi. Kila mwana Simba unayemuona hata akiwa na milioni 10 mfukoni, huwezi kumjua.
Katulia zake.
Anaishi maisha tu yaliokuwa simple, anafanya hivi na mambo yote anafanya. Ila au da Young Africa, mtu akiwa na shilingi 20,000 anajiona ana uwezo kununua magorofa ya Kariakoo yale, anaweza kununua magorofa ya Posta, ataweza kununua labda hama gari zuri, anaweza kununua V8, ana 20,000 hapo, anavimba yeye, anajiona, ushaelewa. Lakini Simba ana mambo hayo. Wametuzungumzia wao kuhusu mashabiki, lakini mashabiki wa Simba hawajajibu, wamejibu kwa vitendo. Wamekata tiketi, wameenda South Africa, hamna slope ya kulipiwa. Hao na ndo watu wa mpira hao. Na hawa watu hawa Simba ambao wameenda South Africa, na hawa ndo wanaojaza Benjamin Mkapa. Toka wazaliwa hawajawahi kujaza wakiwa wanatoa gharama zao.
Na hata wakipewa bure.
Labda wajaze bure. Na hiyo bure yenyewe tena mpaka wapelekewe magari mlangoni. Simba ushamwona mtu anapelekewa gari? Wanajaza uwanja kwa sababu wanajua thamani ya mpira. Leo tunajua thamani ya mpira, ndio maana hata klabu yetu tumezidi kuiongezea thamani. Leo tuna Jayrutty. Jayrutty katuletea Diadora, kampuni kubwa ya kutuvalisha ya jezi. Hiyo ndo thamani ya Simba. Leo thamani ya Simba ndo inatufanya sisi tuwe nafasi ya 4. Leo watu wamebaki, leo wako Pemba.
Wako
Wanaenda kula supu ya pweza. Kuna maana kule lazima wapewe supu ya pweza. Wako Pemba. Simba wako wapi?
South Africa sasa.
Mamelodi Sundowns wako wapi?
Wako Misri.
Orlando Pirates Misri, sawa.
Huko huko Misri.
Hao ndo wakubwa. Sawa. Sasa leo wewe uweze kufananisha watu ambao wa ovyo ovyo utufananishe na sisi. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu level zetu wasijifananishe na wao. Chochote tunachokifanya tunakifanya kwa uwezo wetu. Watu wameenda South Africa, tena wameenda wengi zaidi ya wao ambao walienda kupelekwa bure.
Sawa, Kaka Shabani, tuzungumze na hili. Tumeona mchezoni wa kwanza dhidi ya Stellenbosch kule visiwani mmeshinda goli moja. Kuna baadhi ya nafasi zilitokea watu wakizungumza kwa Jean Chazawa ameipoteza, lakini mlitengeneza nafasi nyingi ambazo mmeshindwa kutengeneza kuwa magoli, ambazo mara nyingi inakuwa Simba inafanya hivyo. Wengi wachambuzi wakitilia mkazo kwamba Simba inakuwa na kibarua kizito kutokana na jinsi ambavyo wanacheza.
Simba mechi ya kwanza tumeshinda goli moja.
Ndio.
Wachambuzi wanakuambia Simba waongeze nguvu wapate magoli mengi. Orlando Pirates dhidi ya Pyramid South Africa, ambako Orlando na ndo nyumbani. Matokeo yao ngapi ngapi?
0-0.
Mamelodi Sundowns dhidi ya National South Africa, matokeo yao ngapi ngapi?
0-0.
Lakini watu hawakusema. Simba Tanzania Zanzibar dhidi ya Stellenbosch ya South Africa, mechi yetu ya kwanza tumeshinda goli moja, wanalisema. Kwa hiyo hawa ni machawa.
Hao wanasema kwa sababu ni cha kwao.
Hawa ni machawa. Sikiza nikwambie, maisha ya Simba hatuishi kiuchawa na hatuko kwenye comedy. Sisi tuko katika uhalisia wa mpira. Ndio maana unatuona mipango yetu tunaipanga na targeti zetu katika kuhakikisha tunatoka tulipo kwenda hatua nyingine. Sawa. Leo hatuendeshwi na machawa. Sisi tunaendesha mpira kama unavyotakiwa. Si umeelewa bwana? Ndio maana unakuta tumefanya mipango yetu mwanzo, tumefungwa huko nyuma, wakatucheka. Leo kufika robo finali kuna watu wanasema wanaita mwaka robo, wakati robo finali na ndio inatupatia heshima. Tumeingia robo finali mfululizo mara sita, mara ya sita tunaenda nusu finali. Sawa. Wao hawajawahi kuingia hizi hatua mfululizo. Wamecheza mwaka huu, wameisha makundi na porojo zote hizo, na wachezaji maveterani wote waliowasajili wameisha makundi. Lakini leo wanatubeza wachezaji wetu sisi sio sawa, wachezaji wao na ndo halali. Wao wana wachezaji wazuri wako Pemba wanaenda kuvua samaki. Simba tuko tuna wachezaji sio sawa kwa sababu ya maneno ya machawa. Leo tuko South Africa katika hatua ya nusu finali. Elewa hiyo kitu. Lakini hao Simba ambao watu wanaenda kuwabeza leo ndo wanashika nafasi ya 4 katika ubora wa vilabu Afrika. Sijui umenielewa hapo.
Nakuelewa kabisa.
Kwa mtu mwenye akili timamu lazima ajue kwamba kinachofanyika kitu gani. Kama akili zako zimepungua na ndio unaweza kuibeza Simba. Kama akili yako iko sawa basi utaipa max Simba.
Kwa hao wachambuzi ni kwamba wao wameamua kuchukua engo hiyo waondoke nayo, ama
Wale wanatumika. Klabu yetu haiendeshi kwa kutumika na machawa.
sio kwamba wanazungumza ukweli walichokiona.
Ukweli uko wapi? Leo Simba kwa hatua gani?
Wako nusu finali.
Waliokuwa wanawasifia kwamba wana timu bora na watafika mbali wameishia makundi. Sisi Simba tuko wapi? Ndio maana nimekupa mfano mmoja. Mamelodi Sundowns dhidi ya National. Tena South Africa, matokeo bila bila. Hakusemwa Mamelodi, hakusemwa National. Sawa.
Orlando Pirates dhidi ya Pyramid, matokeo South Africa bila bila. Hakusema Orlando, hakusema Pyramid. Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch Zanzibar, Tanzania, katika ardhi yetu tumeongoza goli moja, tunasemwa. Kwa hiyo jua hapa kuna watu ile tunaosema tuna kauli, kuna watu wanalipiwa kodi kwa sababu waisemee Simba vibaya, kuna watu wanasaidiwa wazazi wao mishipa ikiwa imetumbuka, wanapewa pesa za kwenda kuwatibu, hao ndio wanasemea vile vibaya. Kuna watu mtu mke wake ana mimba, hela ya vifaa ili mke wake aende kujifungua anapewa na wewe tajiri, anasemea Simba vibaya. Simba tuko huko, Simba tuko kwenye mstari mmoja tu. Tunajua thamani ya mpira, ndio maana kila mshabiki wa Simba anaithamini klabu yake na anajua klabu yake anafanya kitu gani. Ndio maana Benjamin Mkapa watu wanakata tiketi. Leo mechi imechezwa South Africa, watu wamekata tiketi wameenda. Kila kinachofanyika walisema ndege imetolewa na mama, wanataka kumtia ubaya mama. Mama katoa ndege kwa sababu ya timu yetu ya Simba Sports Club.
Sio kwa ajili ya mashabiki.
Hamna sehemu walipoandika mashabiki. Ndege imetolewa kwa sababu ya timu yetu, maradhi na usafiri. Rais wetu kwa mapenzi yake kwa hatua tuliofika kajitolea ili tusafiri kwa salama na tuwe na amani. Katoa ndege. Kuna watu wameitengeneza inaonekana ile ndege ya mashabiki, hilo wamesema wao. Kauli moja ya rais kutoka katika vyanzo vyake, ndege wamepewa Simba wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi wetu watangulie South Africa mapema wakatengeneze mipango. Kuna mtu anatuongelea kwa nini hawakupanda mashabiki? Sisi sio mbugila mbugila, sisi watu tunaelewa mpira, na tuwaambie katika hili hawatugombanishi na viongozi wetu, katika hili hawatugombanishi mshabiki na mshabiki katika hili. Mashabiki walosafiri wote tumewaunga mkono, kuna wengine wamebaki
Au ilikuwa ni propaganda wameitengeneza?
wanatengeneza. Ndio maana nakwambiaje, wanaishi kwa comedy. Simba tuishi kwa comedy, Simba tunaishi kwa uhalisia wa Simba Sports Club. Umeona mimi maisha yangu, asubuhi chai na maandazi na maharage, mchana ugali wa dona na bamia na kisamvu pembeni au maharage, usiku ugali maharage au wali maharage, au nimebadilisha kidogo pilau, au ndo maisha yangu. Siwezi kuwekti maisha wakati mimi najua maisha yangu hivi. Ndo wanasimba wanavyoishi. Wanasimba wanaishi katika mazingira hayo, wamekubaliana na maisha waliokuwa nayo kila mwanasimba. Ndio maana nimekwambia hata akiwa na milioni 10 mfukoni avimbi.
Avimbi.
Lakini angalia wale ambao wanaishi kwenye matope kule jangwani, wale chula wale, mtu akiwa na 30,000 mwamba yeye atawaona wenzia hawana chochote, atajifanya yeye nato kidume, yeye klabu yao kubwa, wao wana wachezaji bora. Mchezaji bora atacheza muungano watu katika wakati huu wachezaji bora wote timu zao ziko katika mashindano, wako klabu bingwa robo, wako shirikisho robo, hao ndio bora. Huwezi kuwa bora leo uwe Zanzibar uwe Pemba unacheza muungano, we sio bora, yani we ni bogas. Umeelewa? Kwa hiyo katika mabogas ambao mabogas na wao ni mabogas.
Young Africans.
Young Africa ni mabogas kwa sababu timu yao dhaifu. Leo anacheza mashindano gani?
Muungano Cup.
Anaitambua nani?
Hiyo ya kwetu Tanzania.
Ya kwa Tanzania, ya kuimarisha amani ya Tanzania bara na visiwani.
Na muungano wa Zanzibar na Tanzania.
Yana hadhi gani katika CAF?
Hayana hayo, CAF haitambuliki.
Basi ndio mashindano yao kwa sababu uwezo wao mdogo. Sasa leo utakuta mtu wetu limekaa tayari lishalipiwa mke wake vifaa vya kwenda kujifungulia. Mimi chimba ipigi kokote. Chimba sisi ndo Simba. Na tuwaambie hivi, kesho si Jumapili. Simba kesho anaingia
Anaenda finali.
fainali tena bila pressure. Na acha waongee, nasikia videdio vyao vya vichochoroni hivi vinaongea ongea sana maneno mengi, na wale wachambuzi kulipiwa kodi wanaongea sana, na wale machawa machawa wanaongea sana. Sisi hatupangiwi. Waliosafiri wamesafiri kwa pesa zao na wanaenda South Africa wanarudi, wakirudi hapa tukiingia fainali watu wanaenda Morocco. Kama mtu atajitolea chochote, hilo ni baada ya Simba kufanya. Wao wameenda South Africa wamelipiwa, wameenda Algeria wamelipiwa, ushasikia na Rwanda tena, Rwanda wamelipiwa mpaka tiketi na magari yote walioenda nayo.
Fika na Rwanda pia.
Sawa, ushasikia Simba amelipiwa hivyo? Klabu ya mpira inahitaji thamani ya we mshabiki uithamini klabu yako kwa kuichangia, kwa kutoa pesa mfukoni, sio klabu ikupewe pesa. Kwa hiyo wale machawa tunawapa taarifa, hatugombani na yoyote katika umoja wetu. Viongozi tunawaheshimu, kilichofanyika ni sahihi na tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu. Leo kapeleka timu yetu, tunaenda hatua ya nusu fainali.
Kwenda fainali tutakaposhinda. Tutakaposhinda rais utashi wake akiamua akitoa ndege mbili kwa mashabiki na wachezaji, hiyo ni halali yetu, kwa sababu Simba tunachangia kodi. Mimi unaona hapa nilipo, machawa wengi wa hiyo timu wanazungumza vijiweni. Mimi hapa niko wapi?
Uko ofisini kabisa.
Nalipa nini hapa?
Kodi unalipa.
Katika kodi yangu ina maana sinaingia mpaka katika mapato ya nchi. Ndio maana mama anatuthamini kwa sababu tunatoa kodi. Wao wanaongea vijiweni. Mfuate yoyote chawa kati ya hao chawa, muulize kama ana tawi kama hivi. Na kisheria lazima mwanachama au mzungumzia lazima uwepo na tawi lako. Uongo?
Kweli.
Wanazungumzia wapi? So vichochoroni. Kwa hiyo hawalipi kodi. Sawa, sisi tunalipa kodi, ndio maana tunajua thamani ya klabu yetu. Ndio maana tukamtafuta Jayrutty aje kuweka mzigo kwa sababu ni kijana na anajua. Na kuhakikishia hilo, jana tumefurahi sana kutuambia kwamba msimu ujao mwezi wa 8 wa 9 tunavaa Diadora. Kampuni kubwa zidi, tunaivaa kampuni ambayo inavaa klabu kubwa Italy AS Roma. Diadora. Tunavaa uzi wa Diadora na tutanunua na tutatamba nao na tuwaambie huu ni mwanzo, lakini mbele kutafika.
Na wengine wakaenda mbali pia wakasema hata kama Simba akashinda kuja na ile kombe sio rahisi kwa sababu ya mpinzani ambaye yuko mbele amewekewa asilimia kubwa za kufika hatua ya fainali RS Berkane, kuwa na mfululizo wa kushinda goli nyingi 3, 4, na hata mchezo wa nusu fainali ya kwanza amemfunga mwenzake goli 4 Constantine.
Wakati mashindano yanaanza, wachambuzi uchwala na wale machawa walisema sisi hatufiki kokote.
Walisema hata hiyo makundi ya mvuki wale.
Wakati mashindano yanaanza, wachambuzi uchwala na machawa ambao wanategemea mpaka wake zao kwenda kujifungua pesa atoe tajiri. Mama kule tumbo linamuuma, labda mshipa umetumbuka, baba atoe tajiri. Walituambia sisi hatufiki kokote.
Hao waliona kwa sababu kikosi chote ni kipya mpaka kocha.
Hakuna kuona. Simba ina plani zake na mipango yake. Ndio maana nikakwambiaje, Simba kabla haijaitwa Simba Sports Club ilikuwa inaitwa Sunderland. Sunderland sio watu wa dunia hii ya Afrika. Sunderland ni watu kutoka Uingereza. Uingereza ni Ulaya. Unapozungumzia Ulaya watu wake wana akili nyingi sana. Sawa, kila mtu atakaende Ulaya hapa, uongo?
Kweli.
Kwa hiyo sisi Sunderland manake hatuwezi kuliangusha jina la Sunderland. Unaona leo mpira pesa. Siwezi kwenda uwanjani nikategemea kiongozi anilipie, lazima nikate tiketi yangu.
Jina linajieleza.
Jina peke yake linajieleza. Siwezi kwenda sehemu kwa kutegemea mtu anilipie wakati jina lenyewe linanihukumu. Ndio Sunderland. Sunderland ni watu ambao weupe wenye rutuba ambao wamejaliwa kuanzia mitume na kila kitu, watu weupe. Sawa. Sasa leo wewe mimi leo wewe huwezi kuniambia kwamba eti sisi kwa sababu sisi hatujapewa ndege tutakugombanisha, wamekaa wenyewe na presi zao na yule ambaye ana nywele za kipilipili kama zangu yule wanamuita nani si yule? Ndo nani yule sijui ndo sijui mwalimu teacher sijui nani?
Msemaji wao
Kisugu ndo anajua jina lake vizuri.
mwalimu wa Yanga
Ana jina lake Kisugu analijua vizuri jina lake sijui nani. Nywele zenyewe achani, baadaye anawaambia watu mimi nitakupa milioni 10. Nywele yenyewe hata kununua kitanda cha shilingi 500 huna hela. Kwenda saluni kwenda kutengeneza nywele huna. Leo hii leo uende kuzungumza hayo maneno. Wewe ishi kama mie Shabani. Maisha ya uhalisia wako. Mimi natumia simu ya kawaida tu. Sawa? Sijifanyi mimi sina simu ya milioni 2 wala milioni 3.
ya iPhone huko.
Simu yangu umeiona hii hapa kajamba nani tu wala haina chochote. Lakini mjini natamba. Kwa sababu najiamini na maisha yangu. Sawa? Nimeamka asubuhi nimegonga miogo pale na chai ya kutu kwa mama pale mbele ya tawi. Mama anakaanga miogo ya 100 na chai yangu ya kutu nimegonga. Sawa? Sijamuomba mtu, hayo ndo maisha yangu. Hata mashabiki wa Simba walijua tu watasafiri, ndio maana wakakaa wakasema hivi, Rais kawageia timu yetu ndege katusaidia. Leo sisi mashabiki tunajitegemea wenyewe. Wamesafiri watu zaidi ya 100. Waulize wao kwenye safari zao za bure washaenda zaidi ya 100. Basi lile ambalo walifika miguu imevimba na wengine walienda kupelekwa Kongo, wakaenda kufanywa kitu kibaya nyuma ya panzia, maana wanaficha, walienda kupelekwa bure. Uliza ile basi ilifika watu 100, lakini sie watu kwa pipa, watu wamechukua mbungo, watu kama 100 wako South Africa. Na South Africa kwenyewe tumekuta kijiji cha ubaya ubwela.
Wapo pia South
Yaani kijiji kama chote cha ubaya ubwela. South Africa yenyewe sasa hivi imekuwa ubaya ubwela. Na tena kwa kuwatambia tumeenda kuingia mkataba, yule bwana katutangazia jezi yetu kampuni gani tunavaa South Africa, na maana South Africa nao ni home vile vile, ubaya ubwela. Hatujachinja supu ya kumpa mtu bure. Hatujasema kwamba tumepeleka sijui kitu gani siku na kumpa mtu bure. South Africa watu ubaya ubwela, kila mtu anauzwa Simba, watu wanafurahi. South Africa imekuwa nyekundu na nyeupe, furaha inazidi kutawala na kila aliyeenda kajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo kama wao wanategemea slope, Hii Simba sio klabu ya kutegemea slope. Simba ni klabu ya kujitegemea. Ikitokea mtu kafurahi kutoa hilo lingine, lakini sio kila siku tegemeo. Sasa tena mwanaume mzima, viongozi wanatusafirisha sisi. Nyinyi viongozi wenu wanasafirisha, unasafirishwa nini? Kiongozi kuna siku atakwambia uende ukafagie uvungu wake wa kitanda, utakubali? Maana mwanaume mwenzio anakulipiaje? Unalipiwa vipi wewe mwanaume? Ishi maisha yako.
Acha kufeki feki.
Kama una hela tulia. Wewe umeniona mimi Mpira Pesa Shabani. Nimefanya nini hapa? Niko wapi? Tanzania.
Umetulia ofisini kwako.
Wakina Kisugu, wakina Agi Simba. Nimeona leo kaondoka mwanangu Lax, K Mziwanda, mwamba kweli kweli, kaondoka. Makamanda wangu wakina Abu, wakina nani, wanangu wote wameenda South Africa. Yaani mimi najisikia raha kwa sababu wana Simba tunakubaliana kitu kwamba wote tumekuwa kitu kimoja, anaenda baridi asienda na baridi. Wakirudi tutawapokea na maua, tutawakumbatia wote walioambatana na timu kwa kuwasupport, kwa sababu wameharibu muda wao na wametoa hela yao kwenda kusupport timu yetu ambayo wao wanaosupport na sisi tunasupport. Sawa, hatuna kinyongo na kiongozi, hatuna kinyongo na mtu aloenda, hatuna kinyongo na rais. Rais nenda kafanya jambo jema, katupa timu ya timu yetu na malazi na kila kitu, wachezaji wetu wana relax, kila kitu kwa niaba ya rais ambayo rais yule katoa. Anajua Simba wanalipa kodi. Si umeelewa eh?
Nakuelewa hapo.
Lakini wale wauni hawalipi kodi, ndio maana sababu hata ile sehemu yao waliojenga jengo lao sio sehemu rasmi. Wao wenyewe jengo lao lina X pale. Hawalipi.
Jangwani.
Sababu sio sehemu rasmi. Kwa hiyo sehemu kama zile ulipi kodi, ile squatter ya ovyo. Wako kwenye squatter, angalia klabu ya Simba. Simba lazima ulipe kodi kwa sababu jengo lao, majengo yao yako kwenye sehemu halisi, ile sio squatter. Sehemu yenye ina mitaa, ina kitu kila kitu. Nenda kule Jangwani kama utakuta squatter kule. Watu maji mpaka humu wanazama. Nenda sasa hivi kuna tope hapa Petiki. Mbu kama kidole hiki hapa. Sasa watu kama wale lazima akili zao ziwe ovyo. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, kesho siku ya Jumapili nusu fainali yetu ya pili ya dakika 90 za pili, tumalize dakika 100, 180 zidi ya Stellenbosch. Tuache hawa comedy wako Pemba huko, acha wabaki Pemba. Mtu anatamba kabisa, tumepeleka kikosi chote. Kwa nini? Unagombea nini huko Pemba upeleke kikosi chote?
Muungano Cup.
Muungano Cup, yani wameishiwa mipango. Kwa hiyo mimi niwaambia wana Simba wazidi kuomba dua, timu yetu iweze kufanya vizuri kesho, na inshallah kila mwana Simba kesho nchi itaradadi nyekundu na nyeupe na blue. Nchi itaradadi nyekundu, nyeupe na blue. Nchi itaradadi mabendera ya klabu ya Simba. Nchi itaradadi kwenye matawi yetu kama hivi kote kesho kujae shazi ya watu kwenda kushangilia. Nimesikia inataka kufungwa big screen Mbagala Zakhem, uwanja wa nyumbani. Maana pale ndio ngome yetu, uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wana Mbagala, wana Temeke, wana Kisemvule, wana mkoa wa Pwani wapi, wote tukutane Mbagala Zakhem tukaangalia kwenye big screen kama tulivyoangalia siku ile Mwembe Yanga. Na baada ya hapo nchi itasimama. Na mama na uhakika kabisa ataruhusu Watanzania kwa furaha zetu barabara zote tuwe nyekundu na nyeupe na bluu kwa shangwe za wana Simba na Watanzania wanaopenda mpira, na sio Tanzania, na uhakika Waganda, Wakenya, Warundi, East Africa yote watakaa kwenye matv yao na shangwe zitapigwa baada ya mpira kuisha.
Mfalme atafanya lake. East Africa yote.
Afrika Mashariki na Kati yote italipuka. Asiyelipuka labda yule alokuwa Pemba kule anaenda kuvua samaki, lakini sisi lazima tutalipuka na tuhakikishie kesho tunaingia fainali inshallah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.